Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Al-Ustadhi Juma Ngao, mwenyekiti wa kitaifa wa Baraza Kuu la Washauri la Waislamu Kenya, KEMNAC. Nichukue fursa hii kwa niaba ya baraza la KEMNAC kupongeza Mheshimiwa Rais William Ruto kwa kuwachagua mawaziri wanne kutoka chama cha ODM na kuwapa wizara kubwa za nchi ya Kenya. Lakini ningeomba serikali ingezingatia vile vile watu sampuli nne katika cabinet: mama mboga, boda boda, youth na viongozi wa dini. Hawa watu sampuli nne wangestahiki kupata nafasi katika cabinet kwa sababu ndio ahadi za kampeni. Sana sana bodaboda, mamboga na vijana walikuwa wakitajwa sana, na viongozi wa dini tukitumika sana kupiga debe makanisani na misikitini. Kwa hivyo ingezingatiwa hilo, labda hilo linge cool down temperature ya Gen Z ambao wameandamana kwa muda mrefu na maandamano yao yakalazimisha Rais William Ruto ku drop finance bill na mwisho kulifuta baraza la mawaziri. Na sisi tulikuwa kwa msimamo wetu kama KEMNAC ni kwamba mawaziri waliofuta wasirudishwe, hasa Murkomen, Kindiki, Linturi yule wa agriculture na Aden Duale. Otherwise, ningeomba baraza la mawaziri jipya sasa liangalie namna litakavyotekeleza matakwa ya Gen Z, kwa sababu matakwa ya Gen Z hakuna Mkenya mmoja anayapinga. Hawa vijana Mungu awabariki, maoni yao ni mazuri na yanafaidi kwa kila Mkenya. Kwa hivyo baraza la sasa limsaidie rais kuimplement matakwa ya Gen Z, labda yakiimplementiwa yote within a short period of time yata cool down hizo temper za vijana wetu. Vile vile natoa mwito kwa mara ya pili, polisi wote waliohusika kupiga risasi waandamanaji kwenye maandamano ya amani wakamatwe. Hakuna mtu yuko above the law. Wale vijana wanapoandamana hawana mawe mkononi, hawana visu, hawana bunduki, they kill no one. Kwa nini polisi waliwapiga live bullet na kuwaua zaidi ya vijana 50 na hakuna polisi moja amekamatwa? Twaomba IG wa polisi mpya na kabineti hii ya sasa kumshinikiza rais atoe oda, mkuu wa polisi awakamate polisi wote waliohusika na kufikishwa mahakamani. Vile vile wale wazazi ambao watoto wao wameuliwa wapewe fidia, compensation ifanywe kwa sababu ya kupoteza watu wao. Hili litakuwa la maana sana na litatuliza temper ambazo ziko katika nchi ya Kenya sasa. Mwisho, nawaomba Gen Z waache maandamano, waipe kabineti mpya nafasi ya kutatua hayo matatizo yao. Implementation ya hayo matakwa ni mengi, yahitaji 30 days to 90 days. Wangempa Rais Ruto na baraza jipya la mawaziri muda, kama tunawapa mwezi au 90 days muimplement matakwa yetu. Sasa ikiwa hayakuwa implemented, warudi kwa barabara. Lakini maandamano ya kila siku, mimi kama nasikitika, vijana wengi wanauawa huku rais ana implement. Kwanza tangu waanze maandamano, Mheshimiwa Rais amechukua hatua 10 za katika yale matakwa ambayo Gen Z waliomba. Rais alichukua matakwa 10. Labda niataje tu kwa haraka haraka zile hatua rais amechukua baada ya Gen Z kuandamana. Kwanza, rejecting the finance bill 2024. Pili, dissolving the cabinet. Tatu, reducing the number of consultants in CSC's offices Wale washauri walipunguzwa. Removal of select budgets in central government offices. Here number four. Number five, eliminating budgets of the offices of First Lady and DP's spouse and the Prime Minister Secretary spouse. Sita, closure of 47 government agencies. Saba, stopping the employment of 50 CAS. Nane, announcing all public servants to retire at the age of 60 years. Tisa, prohibiting government officials from participating in Harambees. 10, stopped the purchase of vehicles for government agencies for a year. Rais amechukua hatua 10 tangu maandamano yaanze, kumaanisha he is implementing the proposals or the needs of the Gen Zs. Kwa hivyo naomba tu watoto wangu wa kike na wa kiume, sasa mstop maandamano, na sisi tuwapigania kama KEMNAC hawa mawaziri wenu watolewe ili kupata nafasi ya youth, mama mboga, bodaboda na kiongozi mmoja wa dini akae huko, na awe Muislamu. Vile mawaziri wengi ni Wakristo, kiongozi wa dini kwa cabinet awe ni Muislamu, vile Waislamu kwa cabinet ni wachache. Salamu alaikum.